Kwenye bajeti tunapitisha bajeti tukiamini kwamba tunachokipitisha kinaenda kutekelezwa. Mwaka 2021/22 tulipitisha hizi bilioni 10, lakini tunaambiwa tumetoka bilioni 1.5. Bilioni 10 kwa ajili ya kupima vijiji 750. Bilioni 1.5 tunaambiwa na kamati hapa ni vijiji 100 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro hii inapelekea upotevu na mauaji kwa Watanzania. Tumeshuhudia kule Mbarali, na hata alikuja hapa akasoma hoja ya maelezo hapa, watu wanakata vichwa kwenye hizi hifadhi. Yaani tunaonekana ni serikali ya ajabu kuthamini Watanzania kufa kuliko kupeleka fedha ili mpango uweze kufanyika kuokoa maisha. Huko ni Mbarali na hifadhi ya kule. Wamekuwa wakimega, walienda kamegewa ardhi tena sasa hivi wanazidi kusogeza. Lakini tukienda kule kwetu Tarime mkoa wa Mara, kata ya Nyanungu, tumekuwa tukipoteza vijana wetu wakienda kule na ng'ombe wanapotea kule. Tumekuwa tukisema siku zote tusiendelee kuua Watanzania tukaacha kutenga fedha bilioni 10. Sasa hivi tunatakiwa bilioni 19. 2021/22 bilioni 9 hatukupeleka. Na sasa hivi tukitenga tena mali bilioni 19 hapa, tukiamua tunaweza. Serikali mkiamua kutafuta hata bilioni 40 zinapatikana. Ni kwa sababu hatuthamini uhai wa Watanzania. Na kama tunathamini uhai wa Tanzania na matumizi bora ya ardhi, ni wakati sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ichukue hili kwa ukubwa wake zaidi. Ni maeneo mengi tumeshuhudia, hata Gibaso kwa mara tunazungumzia, wanaenda wanalima barabara mpaka wanaingia kwa makazi ya watu. Lakini tukitenga tukajulikana hapa ni hifadhi, hapa ni kwa ajili ya kilimo, hapa ni kwa ajili ya wafugaji, hapa ni kwa ajili ya kitu fulani, kutakuwa hakuna miingiliano. Huko Kilombero watu wanakufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni valid point, na tutashangaza kabisa, Watanzania watashangaa tusipoelekeza iende kamati ya budget, fedha zipatikane. Hata tukipata fedha tukipata za Uviko zielekeze huku, tupime ardhi tena, tungepeleka hata bilioni 60, sio 19 wala 9.
Haya, kengele imeshagonga. Imeshagonga Mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa Jenista Mhagama atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Selemani Jafo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, niko hapa kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwa kazi kubwa anayoifanya katika kutambua hoja zote zinazojiri katika sekta hii ya ardhi. Lakini waheshimiwa wabunge, tumpongeze pia Mheshimiwa Rais kwa sababu mpaka sasa hivi ameshaonyesha uwezo wa hali ya juu wa kutambua matatizo ya Watanzania katika sekta mbalimbali na kuyapa kipaumbele ili kutoa huduma bora kwa wananchi wote. Ninasema hivyo kwa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Waziri wa Ardhi alipokuwa anasoma bajeti na alipokuwa anahitimisha hapa, hakuna mahala popote ambapo amesema serikali hii ya awamu ya sita haijui umuhimu wa kupima ardhi katika nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo si sahihi kuiambia serikali kwamba haioni concern ya migogoro ya ardhi katika taifa hili. Hoja ya msingi ni nini hapa? Kwa kuwa serikali inatambua na tumekwisha kusema, na waziri wa ardhi ametoa maelezo mazuri sana akifuatilia utaratibu mzima wa upitishaji wa bajeti, ametuambia ziko fedha zilizotengwa kwa kazi hiyo, uko utaratibu tena ni wa kibajeti, Mheshimiwa Spika, kwa sababu utaratibu wa kibajeti una mapato ya ndani, una fedha za mikopo, vyote vikikusanywa pamoja, utekelezaji wa bajeti unafanyika. Lakini waziri wa ardhi ametuambia kwamba pamoja na bajeti iliyotengwa, fedha za mikopo, lakini bado serikali kupitia bajeti mama ya fedha tunao uwezo wa kufikiri na kuona nini lifanyike la ziada ili migogoro hii ya ardhi iweze kuondolewa kwa kuiongezea fedha tume hiyo ya mipango bora ya ardhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninamuunga mkono Mheshimiwa Waziri na ninaomba waheshimiwa wabunge wale ambao wanaonyesha kama vile serikali haionji tatizo hili la migogoro ya ardhi, si sahihi. Serikali inatambua na ndio maana imejipanga, na ndio maana maelezo ya Mheshimiwa Waziri yanaonyesha ni kwa namna gani serikali itafanya kazi.
Asante sana. Mheshimiwa Innocent Bashungwa atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Jafo, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kusema kwamba wakati Mheshimiwa Halima Mdee anatoa hoja yake alisema kwamba mawaziri wanazurura.
Mawaziri hawazururi, mawaziri wanaenda kufanya kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya Mheshimiwa Halima Mdee ni hoja ambayo wote tunakubaliana kwamba ni hoja ya msingi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaitambua hili na ndio maana imetenga bajeti ya bilioni 1. Kama ingekuwa sio hoja ya msingi, serikali isingetenga fedha. Kwa hiyo kitendo cha kutenga fedha ni kiashiria kwamba serikali inatambua hii hoja ni ya msingi, na hapa tunachokijadili ni kwamba hii bajeti haitoshi. Lakini swala la kwamba serikali haioni kipaumbele katika swala la upimaji na upangaji ardhi, hiyo sio kweli. Serikali inalipa umuhimu na uzito na ndio maana imetenga fedha. Kwa hiyo hoja hapa ni kwamba fedha iliyotengwa haitoshi. Hilo nitaka niliweke sawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri kwanza nimpongeze sana kwa bajeti makini ambayo ameiwasilisha. Na sisi upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Mheshimiwa Waziri na timu ya Wizara ya Ardhi na Makazi, tuko kwenye majadiliano ya kuona zile halmashauri ambazo zinakusanya mapato ya ndani bilioni 5 na kuendelea, kuona uwezekano na zenyewe kuwa zinatenga kiasi cha fedha cha kuunganisha na hiki ambacho kimetengwa kwenye bajeti. Hicho ni kiashiria kingine cha kuonyesha namna gani serikali inachukulia jambo hili kwa uzito. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri amesema mojawapo ya framework ya kupata fedha ni mkopo, ametaja hapa. Kama lingekuwa sio la muhimu, serikali isingekuwa kwenye mpango wa kupata mkopo ili kuendelea na swala la upimaji na upangaji ardhi. Kwa hiyo nimuombe dadangu Mheshimiwa Halima Mdee, tumekuwa wote kule Ubungo Kibangu. Mheshimiwa Waziri umpe shilingi yake ili haya tuliyoyajadili tukayatekeleze. Na kuomba sana dadangu Mheshimiwa Halima Mdee. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hoja ya ujirani mwema jamani. Mheshimiwa Selemani Jafo atafuatiwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Mheshimiwa mtoa hoja ajiandae kuhitimisha hoja yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza Dr. Angeline Mabula kwa kazi kubwa aliyofanya katika bajeti hii. Lakini pili, nimpongeze dadangu Halima Mdee kwa hoja yake ambayo ikihitaji jinsi gani kuweza kutatua matatizo. Lakini nikuombe dadangu Halima, jambo la kwanza namuonea huruma dadangu mwanamke mwenzako wa kwanza leo kutaka kushikiwa shilingi humu ndani. Mimi ni hilo tu. Kwa hiyo nikuombe tu kwanza uweze kumrudishia shilingi yake, isipokuwa jambo limesikika. Lakini hata hivyo, kama ninavyofahamu kwamba bajeti iliyotengwa hapa, lakini mimi nafahamu kwamba katika mpango ambao mwaka huu itaenda kufanyika, ukiachia maeneo mengine, inawezekana hatujaangalia mafungu mengine. Katika ofisi ambayo ndugu yangu Bashungwa hapa aliwasilisha bajeti yake, katika mwaka wa fedha unaokuja kuna fedha nyingi, karibuni maeneo 45 katika zile mamlaka 184 kwanza yataweza kuondolewa. Maeneo hayo yana fedha maalum kupitia World Bank, licha ya mipango mingine, lakini kuna mipango ya utengenezaji wa mipango mbalimbali katika miji hiyo. Kwa hiyo katika maeneo 145, 184 tunatoa hayo 145 ambayo yatakuwa na fedha zake maalum tofauti na tume hii ya mipango, ambayo tume ya mipango itakuwa kazi yake ni kutumia fedha hizo jinsi gani kutoa maelekezo katika utaratibu wa utengenezaji katika maeneo hayo. Hilo moja. Lakini mimi ninafahamu pia katika mamlaka ya serikali za mitaa zetu tulizokuwa nazo kuna mipango mbalimbali inaendelea katika halmashauri mbalimbali, isipokuwa jambo kubwa jinsi gani kuintegrate pamoja, kwamba ukiangalia total budget katika mafungu mbalimbali ni kiasi gani. Kwa hiyo hoja ni hoja ya msingi, ni kweli ni hoja ya msingi, lakini katika utekelezaji ukiangalia it's more than 1 billion tuliokuwa nayo hapa katika mafungu mbalimbali. Lakini kwa muktadha ule ule, dadangu Halima, kwanza mwachafu leo ni Ijumaa, basi kwa mara nyingine wewe sema serikali tumesikia, Jambo letu kubwa ni kwamba kufanya haya mambo yaende vizuri kwa mustakabali wa nchi yetu, basi shilingi hii irudi, tuende katika utekelezaji. Na mimi naamini katika budget review ya mwezi Desemba inawezekana kama kuna mapungufu mengine tutaweza kuyaaddress vizuri, kwa sababu mwisho wa siku tunataka nchi yetu iende vyema. Nishukuru sana.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, nilishamtaja Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete na nikasema atafuatiwa na mtoa hoja, lakini nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Simbachawene alafu hapa nikasahau kumuorodhesha. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, alafu mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami kama walivyosema waliotangulia nieleze umuhimu wa hoja iliyotolewa. Lakini nataka niweke record sawa katika bunge hili na nimuombe sana Mheshimiwa Halima Mdee aniazime sikio lake msomi mwenzangu huyu, labda huenda tutaelewana na nikamshawishi arudishe shilingi. Ziko hoja kubwa mbili. Moja ya kwanza, Mheshimiwa Spika, si kweli kwamba hakuna pesa juu ya jambo hili kama ilivyosemwa. Pesa hizi zipo na zimekwisha sainiwa. Na kuweka rekodi sawa, nataka nikumbushe bunge letu kwamba tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2022, kama kumbukumbu itakuwa nzuri, serikali ilisaini mkataba na World Bank. Na siku hiyo ya mkataba, kama mtakumbuka vizuri, kwa wale ambao tunafuatilia mitandao ya jamii, TV na mambo mengineyo, wizara mbili zilisaini mkataba siku moja. Ilikuwa ni Wizara ya Elimu na Wizara ya Ardhi. Na bahati nzuri zaidi, katika mkutano huo wizara hizi mbili ziliwasilishwa na makatibu wakuu wao. Kwa upande wa Wizara ya Ardhi alikuwepo ndugu yetu Bwana Kijazi, upande wa Wizara ya Elimu alikuwepo Dr. Sedoyeka. Nataka niweke vizuri kwa sababu iko kauli ilitolewa hapa kwamba hizo fedha zinatarajiwa. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri alieleza kwamba fedha hizo zipo na ule mkataba umekuwa effective kuanzia tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2022. Sasa nilitaka niweke jambo vizuri kwa sababu haya mambo yana taratibu zake na kwamba bunge lielewe kwamba pesa hizi zipo. Hili la kwanza. Lakini la pili ambalo nataka nieleze Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako, ni kwamba katika mwaka wa fedha huu ambao watatupitisha mafungu yetu haya, za shilingi au dola za Kimarekani 4.9, maana ukizungumza dola ikija na Kiingereza kidogo. Dola za Kimarekani milioni 4.9 zitatumika kwa ajili ya mchakato ule wa fedha za World Bank kama ilivyoelekezwa na mradi huu wa vijiji ukiwemo ndani yake. Ili ni jambo ambalo liko wazi na ndio mipango na ndivyo ilivyo. Hiyo jambo hilo nataka nieleze wazi na ndio ilivyopangwa. Lakini pamoja na pia nataka nieleze pia Mheshimiwa Spika kwamba jambo hili la vijiji ni jambo mtambuka. Kama alivyoeleza ndugu yangu Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, ni kwamba kila kijiji au kila halmashauri ni mamlaka ya upangaji. Kwa lugha nyingine manake hata nyinyi wabunge wenzetu mundani kwenye halmashauri zenu, kabla mjaangalia fedha za World Bank, mnatakiwa muwe mmepanga kupima vijiji hivyo. Si jambo la tume peke yake kufanya shughuli hizi, waheshimiwa wabunge. Kwa maana hata mimi kule Chalinze natakiwa sasa hivi tu tumeshapanga. Lakini pia jambo la msingi ambalo nataka nilikumbushe Mheshimiwa bunge lako, kwa gharama ya sasa kupima kijiji kimoja ni shilingi milioni 15. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwamba kwa zile halmashauri ambazo zinakusanya mapato kuanzia bilioni 5, maanake utaratibu wa maelekezo yatapelekwa. Lakini sio jambo jipya, limekuwepo siku zote, kwa sababu kule Chalinze mpaka sasa hizi Mheshimiwa tunaendelea na kupanga vijiji zaidi ya 8, ikiwa ni sehemu ya mkakati katika zile halmashauri ambazo zinapata zaidi ya bilioni 5 kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amesema. Kwa hiyo nataka nimshawishi Mheshimiwa mbunge apate kuelewa tu kwamba ili jambo ni jambo mtambuka. Ziko shughuli ambazo zinafanyika ndani ya wizara kupitia tume ambao kupitia bajeti hii, lakini ni kweli kwamba kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri bajeti bado ni ndogo, tutaongeza, lakini nataka mfahamu kwamba ziko hatua zinazochukuliwa ndani ya serikali kuhakikisha kwamba bajeti hii inatimia, lakini pia kushirikiana na wizara nyinginezo ikiwemo Wizara ya TAMISEMI, jambo hili nalo linafanywa kazi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Hoja iliyoko mbele yetu ni ya kuondoa shilingi kwa ajili ya kushinikiza serikali iweke fedha za kutosha ili kupima nchi nzima, ambapo kwa kweli hata hizi bilioni 10 zinazosemwa zikitolewa tutasogea kidogo, lakini hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo ni hoja validi, hakuna anayeweza kubishana kabisa na aliyotoa shilingi. Na hata mtu mwingine angeweza kufanya hivyo humu ndani, angekuwa yuko sawa sawa tu, kwa sababu ni kweli kwamba tukipima nchi yetu yote tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana. Na niwakumbushe tu waheshimiwa wabunge na mtoa hoja pia kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 inasema ibara ya 74 kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuchukua hatua za kuendeleza rasilimali za ardhi kwa kutambua kuwa hiyo ni rasilimali muhimu katika uhai na ustawi wa binadamu na taifa. Chama kitahakikisha serikali inaweka mikakati madhubuti ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na ustawi wa watu wote kwa kuzingatia sera, sheria, miongozo na taratibu za uendelezaji wake. Katika kipindi hicho, chama kitaelekeza serikali kuendelea kutekeleza yafuatayo. Sasa yametajwa mazingatio muhimu, ikiwa ni pamoja na kupima maeneo, kupima na kumilikisha maeneo 2,500,000 mijini na maeneo 2,600,000 vijijini. Kwa hiyo maelekezo haya, hii ni ilani ya miaka 5. Kwa hiyo maelekezo haya yanaenda in line tu na kile anachokisema mwenzetu Halima Mdee kwamba tutenge fedha za kutosha. Mheshimiwa Spika, vitu muhimu hapa ni vingi, na kama fedha ingekuwepo ya kutosha tungeweza kutoa kwenye vipaumbele vilivyopo vingi. Hili la kupima ardhi ni sawa, ni muhimu, lakini je, ni muhimu kuliko dawa? Je, ni muhimu kuliko elimu? Kwa hiyo vipaumbele ni vingi, na ndiyo maana tunachagua tuanze na hili tuache hili. Mheshimiwa Spika, kama ni swala la kupima tu, yako maeneo hapa yamepimwa, Kinondoni ile imepimwa, lakini leo kuna migogoro. Imepimwa na imemilikishwa, lakini leo kuna migogoro. Kwa hiyo migogoro ni tabia tu na hulka, wala kupima sio mwarobaini. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naibu waziri wa ardhi. Nafahamu kwamba tume hii ina kazi kubwa ya kufanya, inapaswa ipewe fedha, lakini pamoja na kupewa fedha zile, jitihada zinazofanywa na serikali ni kubwa, na niipongeze Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi kwamba ina mipango mingi kwa kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI. Vijiji vina haki ya kupanga, mamlaka za upangaji ziko nyingi, halmashauri zina haki ya kutenga fedha. Kwa hiyo ukijumlisha cumulatively unapata pamoja na hii 1 point something billion ukajumlisha na fedha zinazotumika kule, ni fedha nyingi inayotumika kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi rai yangu ni muombe tu Mheshimiwa Mdee mwenye hoja kwamba aridhie shilingi ya waziri ibaki, lakini serikali imesikia na tutazingatia haya ambayo yametolewa maoni ya kwake na waheshimiwa wabunge wengine.
Waheshimiwa wabunge, sasa nimuite mtoa hoja Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mchangiaji wa mwisho ameelezea ilani ya CCM, lakini nadhani anafahamu vile vile mpango wa taifa, moja kati ya nyaraka inazoangalia ni ilani ya chama ambacho kiko madarakani. Kwa unachokisema ni sahihi na unachokisema kimekuwa reflected sasa kwenye mpango wa miaka 5. Hilo la kwanza. Lakini la pili, majibu yako vile vile yanaonyesha kwamba kuna changamoto ya kuplan, kwa sababu kama unajua una uwezo wa kufanya vitu 10, kwa nini una plan vitu 100? Na ndio maana mpango wa miaka 5 uliopita tulishinda kufanikiwa kwa 50% kwa sababu tuliplan kupitiliza uwezo wetu. Hoja yangu hapa Mheshimiwa Mwenyekiti iko very simple. Na mimi nimeamua kuwa chawa waziri, sababu huyu ni mwanamke mwenzangu, nataka aperform. Ameeleza Mheshimiwa Samatiko hapa katika mpango wetu wa miaka 5, mwaka wa kwanza 21 22, katika 10 mlitoa moja, na kamati ya bunge imesema, sio mimi. Miaka 22 23, basi ningesema sio tu mtoe 10, mtoe 19 na za mwaka uliopita. Wameomba 10, mnapa 1.4. Sasa sisi kama bunge hapa tunachoangalia ni budget. Mheshimiwa Naibu Waziri ananiambia ati si mkopo wapi? Mlivyo saini kwamba msema
Sasa Mheshimiwa Halima Mdee, ngoja kwanza.
sinajibu hoja.
Ulishatoa hoja mwanzoni, umerejea yani ulielezea hoja yako, baadaye watu wamekuunga mkono, waheshimiwa wabunge wamejadili. Kwa hivyo sasa hivi muda wako wa kuhitimisha hoja hapa umebakiza dakika moja. Kwa hiyo ndio maana nataka nikupeleke sasa, elekea kule mahali shilingi unarejesha au hapana, ndio hicho. Kwa hiyo una dakika moja tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najibu hoja kwa sababu nilikuwa nahitimisha hoja, lazima ujibu hoja, otherwise vitu vinaweza vikahang. Lakini niseme hivi, kwa kuwa mimi nimeamua kuacha waziri, nikitoa shilingi nitakuwa namuonea. Kwa mimi naomba shilingi, ninaomba nipate commitment ya ziada kwamba kwenye ile fedha ya World Bank itatolewa hela ambayo hapa haipo, itatolewa hela ya kumwongezea waziri. Commitment ya kweli, mimi shilingi yangu nairudisha.
Aya, asante sana, asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni zetu kwenye ngazi hii waziri huwa hapewi tena nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo huwa ni sehemu, kwa sababu mheshimiwa mwenye hoja ameshairejesha shilingi, waziri ameshasikia hoja na pia amewasikia waheshimiwa wabunge walichochangia kuhusu hoja hii ambayo ni muhimu sana. Kwa hivyo tunaendelea. Majina niliyokuwa nimeletewa kwenye mshahara wa waziri ni hayo mawili. Sasa ni wahoji kwenye kifungu hiki ambacho kina mshahara wa waziri. Waheshimiwa wabunge, kifungu kinaafikiwa?
Kifungu 1002 pesa zinazo.